Silaumiwe. Wololo, wololo, wololo. Yeah. Asa silaumiwe. Oh.
Mnajifanya wajanja sana.
Hapana.
Mnajifanya wajanja sana.
Hapana, hapana.
Mnaniibia mke wangu.
Hapana.
Ndio.
Hapana.
Mnajaribu kutaka kuniua na mimi.
Hapana.
Sasa. Sasa nyinyi ndio wauaji sana.
Hapana, hapana.
Mnaniibia mke wangu.
Hapana.
Mwambie hivi mjape. Nimeanza na kidasta. Nyinyi wote mtamfuata mke wangu. Umenisikia?
Sawa.
Kisha ni salamu.
Oh, yeah, lo, lo, lo. Yeah. Yeah. Silaumiwe. Wololo, wololo, wololo. Yeah. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Yeah.
Queen, mambo?
Poa, mzima?
Mzima, sijui wewe.
Mimi mzima, shemu jambo.
Ajambo.
Niambie dadangu.
Safi, shoga wangu, hatimaye yote leo tumekutana. Mara nikija kwako sikukuti, nikuta njiani unanikimbia kwa sababu gani? Nataka pesa yangu.
Sija kukimbia dadangu, maisha magumu. Yaani mambo yameingiliana siku mbili hizi.
Sikuelewi chochote shoga yangu. Yaani sikuelewi chochote siku hizi, chochote ninachotaka pesa yangu tu. Basi.
Vipi?
Fresh vipi?
Kama kawa. Mfumo.
Sasa toka jana pale tulipoachana, nilijaribu kufanya uchunguzi wa kina sana.
Yeah.
Na nimegundua kwamba mtu wa pili ambaye alishiriki ile tukio
Yeah.
Shoga yangu, sio nakuona pale umegeuza hivi umenikimbia kunisalimia sababu ya deni langu.
Mimi dada?
Kumbe nani?
Hapana, unanisingizia.
Sasa nisikilize. Sitaki chochote sasa, ninachotaka mimi pesa yangu tu. Sijui umenielewa vizuri.
Nimekuelewa dadangu.
Katika 10,000 umenilipa 2,000 inawezekana. Na nilikwambia na niliwi kijola kile 10,000 baada ya hizo mbili tu. Wewe mpaka leo unatoa 2,000. Wiki hizi tena siku ya 8 kwa sababu gani? Mbona msumbufu wa madeni?
Mimi nitakulipa dadangu, yaani vumilie siku mbili hizi, niongee na shemeji yako, nitakuletea pesa yako nyumbani.
Mimi sikuelewi shoga yangu, ndio kiatu. Kinaisha sababu ya maji, kwa sababu ya madeni.
Nakiona dadangu.
Hivi kwa sababu gani mna sababu nilipe hela yangu nikanunue kiatu changu cha 3,500 nivae. Sijui umenielewa?
Nimekuelewa dadangu.
Nataka hela yangu.
Wewe usijali. Wewe nivumilie. Kesho kutwa njoo nyumbani mida ya saa 7. Hela yako utaikuta yote 8,000.
Na nikija usipokukuta,
Mimi utanikuta nipo nyumbani.
unanijua vizuri nisipokukuta. Utanijua mimi nani?
Dada amekuwa hivyo mwenzangu.
Najua unanijua vizuri.
Ni Tupatupa.
Tupatupa.
Ya, nadhani ni hivyo kwamba na nimejaribu kupeleleza huyu Tupatupa ni nani.
Okay. Yeah.
Sijapata kumfahamu.
Ila umejua tu ni Tupatupa.
Ni Tupatupa. Kwa hiyo Tupatupa ni miongoni mwa watu ambao walishiriki ile tukio. Sasa
Okay. Basi haina shida.
Sawa sawa.
Mimi hapo nashukuru sana kunipa taarifa hiyo.
Sawa.
Kwa hiyo mfumo huo nitamtafuta Bwana Mbega, itafika pia kwake.
Sawa sawa, na acha niendelee kulifuatilia hili swala zaidi, mradi tujue wengine walioshiriki hili tukio la kina nani. Basi maisha.
Endeleza kufanya kazi kwa utaratibu na nguvu moja.
Nikishapata formula nitakufikishia kiongozi. Amani.
Amani sana.
Basi baadaye.
Mfumo.
Sasa.
Darabu. Unajua shemeji yako leo kanifurahisha hapa leo.
Kanitumia message, bonge la message. Anataka kunitoa out siku ya sikukuu. Shoga yangu umelala dolo. Na wewe mpenda kunywa hata simwambia kutoe maana siwezi kukubeba.
Ahadi za bure tu hizo.
Za bure. Pombe kidogo tu unalewa, afu nikubebe. Nipate tabu kukubeba beba. Nitaambia dada hata mwache hapo. Anavyonipenda hivi afu ni alafu hadi za bure. Ananipenda hatari.
Okay.
Asante. Afu tuachane na hayo dada. Unajua kama Zulfa amefariki?
Huyo.
Oh, niambie Aisha.
Shikamoo Dakemi.
Marhaba, hujambo?
Jambo.
Wazima?
Poa.
Wazima, sio wewe.
Safi za siku.
Salama tu.
Wapi tena hii?
Tunaenda hapo mbele.
Kwa kuzurura nyie.
Kama kumbe unatujua.
Twenda kutembea tembea, kunyosha miguu.
Najua msiotulia majumbani sasa hivi mnaenda wapi? Au ndo
Ai, tuachane na hayo.
Acha mambo yako.
Hebu tupe ratiba kwanza.
Ratiba. Kwa ratiba sina ratiba yoyote kwa sababu sasa hivi niko busy sana. Yaani ninakuwaga nikirudi kazini naenda mitaani kutafuta vibarua.
Oh.
Siwezi nikawapa ratiba eti kwamba nitakuja au vipi, hapana. Siwezi nikapromise kitu chochote. Niambieni.
Ila hata simu tu usitupigie. Maana simu yako tukipiga haipatikani.
Yaani simu yangu sasa hivi lazima zima. Yaani waga nikienda zangu kazini, waga simu naiacha nyumbani. Nikirudi naenda mitaani kutafuta vibarua.
Ndio maana mpaka umekonda.
Kukonda lazima kwa sababu na overdose. Majukumu yamenizingua sana kwa sababu hizi sikukuu. Watoto wanataka nguo za sikukuu, isitoshe ni hivyo. Okay, sawa, ila kuna jambo nilikuwa nataka kusahau
Kitu gani?
kuhusiana na huu mtaa wetu sasa hivi. Yaani sasa hivi mtaa umebadilika sana.
Amekuta wako bondeni kaanguka tu ghafla amefariki.
Mdomo wake ndio uliomponza. Sasa bado zamu yako.
Ha? Mimi sasa nimefanyaje au bado zamu yangu nini?
Si mbea mwenzio yule?
Kaka alikuwa anaongea yeye.
Mnapenda sana kufuatilia ya watu, si ndio? Sasa bado zamu yako.
Kaka mimi sio mbea, kwanza ndo alikuwa anaongelea ongelea hizo mada.
Hivi wewe unajua mimi napata shida gani kukutetea? Aha. Safari hii nimekutetea. Sasa nengeneka yatakayo kukuta mimi sijui.
Matukio ni mengi sana hapa mtaani. Isitoshe ni mauaji yamezidi. Hivi mnamkumbuka yule mkaza Mbega pale chini, yule mdada tuliomzika juzi kati hapa?
Ndiyo.
Ni akina Runya na Kidasta.
Ha!
Na vile vile pia ikuishia hapo. Walitaka kumuua na mume wake ambaye ni Mbega. Wao wenyewe katika kichwani wao walijua labda wamemuua, lakini kumbe Mbega hakufa, ni mzima. Hivi ninavyowaambia, Mbega amerudi hapa kijijini, anataka kulipiza kisasi.
Mbona makubwa?
We Dakemi wewe.
Dakemi, we muongo.
Una ushahidi na hilo wewe? Hujui kesi wewe?
Nakwambia
Unanishangaza dadangu. Kwanza umeniambia safari umenitetea, sijakuelewa umenitetea kitu gani. Cha pili, hivi mimi mdogo wako kweli tumetoka tumbo moja mimi na wewe? Leo unakuja kuniambia masuala hayo.
Hivi unajua mimi napitia shida gani kukutetea wewe? Eh? Umekuwa siku hizi, si ndio? Endelea.
Sawa dada, nimekuelewa.
nina uhakika namba hapa ninachotaka kuwaambia, Kidasta tayari ameshakufa. Na sasa hivi mji umeharibika kwa sababu akina Runya na wenzake sasa hivi wakikuona uko peke yako wanaweza kufanyia chochote, aidha wakubake au wakuue.
Mama, tumekwisha.
Yaani sasa hivi dunia imeharibika.
Kesi ya mauaji, unajua kama shahidi ndo anafungwa?
Ndugu zangu, najua ila kwa vile nyinyi ni wadogo zangu na ndio maana nimewaambia.
Mbona balaa?
Usibishe sana. Pengine itakuwa kweli.
Yaani mimi sikuwahi kuongopea kitu hata siku moja. Kwa hiyo nachoomba ndugu zangu, naomba kuweni makini huko mwendako.
Dadangu, Hayo ndo alionifanyia mume wako. Kwa hiyo siwezi nikakaa nikamsamehe hata siku moja. Lazima alipe deni alilofanya kwa mke wangu. Ni lazima amfuate mke wangu.
Do, pole sana Mbega. Kumbe mimi ndani humu naishi na jambazi. Yaani mimi naondoka, asije akaniua bure.
Nilikuwa na uwezo wa kufanya kitu chochote, lakini dada yangu wewe hauna kosa. Haujanifanyia baya lolote. Kwa hiyo siwezi nikakufanyia ubaya. Lakini mmeo lazima alipe hili deni. Nitamtafuta na lazima na yeye afe, atamfuata mke wangu.
Nashukuru kakaangu. Na mimi niondoke, nisije akaniua bure, akinikuta ataniua.
Basi sawa, na pia kuwa makini, kuwa makini.
Sawa, tumekuelewa,
Sawa, yaani isitoshe sasa hivi ni kama hamna kazi za kufanya nyumbani. Msio mnazurura zurura mitaani. Ni bora mlale, huenda mkawasha hata TV mkaangalia hivyo.
Sawa.
Basi sawa, wewe ulikuwa unaelekea wapi huko?
Mimi nilikuwa naelekea hapo wakati hapo kuna issue nimeitwa naenda kuifanya. Lakini pia hapa nilipo na uoga, natembea peke yangu. Na uoga sana, lakini sitochelewa sana nitarudi nyumbani.
Basi sawa.
Basi siku nyingine jamani.
Haya. Bye.
Mwanangu, tuwe makini. Yaani biashara ujinga mwanangu, tete makini mchumi anakufa anakufa. Ndio hapo rafiki yangu.
Sema nini mwanangu?
Eh.
Tuache papala ujue.
Ameni ndugu yangu. Ujue Mbega huyu anatupanda sana kichwani.
Amini.
Hapa sasa cha kufanya ndugu yangu, tuwe makini sana kwa huyu Mbega. Bila hivyo ndugu yangu atapotea mmoja mmoja.
Uso kumuogopa ogopa kukimbia kimbia mara mmoja huku mara mmoja huku, sisi tupo wengi afu yupo mmoja. Tunaogopa nini mwanangu?
Kweli na sio kujipanga tu ndugu yangu. Yaani itabidi sasa hivi ile mpango wa kufatana fatana tuache. Huyu Mbega huyu anania mbaya sana na sisi. Itabidi huyu tumfanye kama tulivyomfanya mkewe.
Yaani soka yaani anamfuata mkeo kuzimu. Kwenye hilo mjumbe, sio makini tuna ujasiri. Hapa sura ya mama, roho ya mama ninamwachia mama.
Kweli.
Umesikia?
Kabisa.
Habari ya jamba jamba uwanja wa vita hapa ziishe mwanangu.
Kweli ndugu yangu.
Sio unafika wewe unaogopa ogopa unatetema unamuogopa. Akifika mkazie, ukianza kuogopa ogopa, ni anachukua nafasi hiyo anakuzabua. Anakuzaba kweli. Sasa anakuja unaanza kumuogopa ogopa mtu mwenyewe sura chafu ile sura kama mimi.
Kweli. Kapa sura imepinda.
Ukiita mama unaogopa, mimi nakupanga. Wewe fika pale kaza mwanangu.
Basi sawa ndugu yangu. Ila cha kufanya hapa tunagawana njia. Wewe unapita huku, mimi napita huku.
Hilo neno, mmoja anapita huku, mmoja anapita huku, tukutana naye kinaanzishwa.
Ehe, hatimaye nimekuona shoga yangu. Za saa hizi?
Safi, mambo.
Poa mzima?
Mzima, niambie mama Vijola.
Safi. Shoga yangu hela yangu vipi? Mbona unanisumbua kila siku?
Ndugu yangu hata salamu.
Salamu inanisaidia nini mbele hela yangu? Wewe kijola mwezi mmoja umenipa 2000 tu. Hivi kweli kuweza kwa wewe kuweza? Na nilikwambia kijola nachukua wiki hizo mbili. Wewe mpaka sasa hivi mwezi umenipa 2000.
Nitakupa hela yako.
Ina maana Dakwini mpaka leo hajamlipa mwenzio pesa yake?
Hamna daravu. Si unaona pale ofisini mazingira yenyewe bado, afu na miezi miwili sijalipwa mshahara wangu. Sasa mimi pesa yake mimi ningempaje?
Sio vizuri hivyo. Mwenzio anahangaika kama tunavyohangaika sisi.
Najua.
Mpatie hela yake, sio vizuri.
Nitampa da Sofina, wewe nivumilie tena siku tatu hizi. Nakupa hela yako.
Sasa wewe shoga yangu, buku buku tu kwa siku unashindwa kulipa. Jenge kwa ungeambiwa kwa siku 5000 ungeweza?
Kama kawaida, yani tukikutana naye hamna maelezo.
Wewe kuna Kidasta, kuna Jamari, wapangilie misondo, waelekeze. Ndege akarudi, kauli wa moto mwingine. Wakitaloa mama sura za mama, wanapotea mwanangu.
Basi sawa, mimi nimekuelewa ndugu yangu.
Fresh tutoboe hivi.
Kende ndo aacha msingi kumpigia simu Mbega.
Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Yeah. Mtaa jamani, una mambo mengi sana, unaninyima amani kila siku, afadhali tu ya jana. Huyu dada kwa umbea kakikoma za kipaji, neno si neno taongea, atahifadhi kichwani, friji lake ligandishi barafu wala juisi, chipsi kavu haziwezi bila kuongeza na chumvi. Ah, tao nye nye tao jamani, sijui una nini tao nye tao jamani, na ukishaingia utoki tao nye